Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC kupitia kwa naibu kamanda mkuu wa jeshi hilo Brigedia Jenerali Ahmad Vahidi amesema kwamba Iran haiogopi vitisho vya maadui na kamwe haitakubali kutawaliwa na Marekani. Ametoa kauli hiyo kujibu vitisho vilivyotolewa hivi karibuni na Rais wa Marekani Donald Trump. Anasema, tumelelewa katika madrasa ya mashahidi na hatuogopi adui, amesema Jenerali Vahidi siku ya Jumanne kwenye kikao na wanajeshi wastaafu wa vita vya Iraq dhidi ya Iran ya miaka 1980. Kauli zake zilikuja baada ya Trump kutishia Iran kupitia ujumbe wa mitandao ya kijamii akidai kuwa Marekani iko tayari na imejihami kushambulia Iran. Vitisho hivyo vililaaniwa vikali na Iran, huku maafisa wa Iran wakionya Marekani dhidi ya chokochoko za jeshi na ya kihasara. Vahidi aliongeza, mataifa yameanza kutambua kuwa lazima yawe huru na yakatae kutawaliwa na Marekani. Amebainisha kuwa Washington ipo kwenye mkondo wa kuporomoka na kwamba nyenzo ilizotumia kutawala dunia zimepoteza nguvu. Sasa inalazimika kufikia malengo yake kwa kutumia mabavu, vita, ugaidi na uporaji. Amesema vitendo kama vile kumteka rais wa taifa au kumuua Luteni Jenerali Qasem Soleimani havionyeshi nguvu, bali vinaashiria kilele cha fedheha na dalili za kuporomoka. Alikuwa akiashiria tukio la Marekani kumteka rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mkewe waliosafirishwa hadi New York kwa madai yasiyo na ushahidi ya biashara dawa za kulevya. Jenerali Soleimani aliyekuwa kamanda wa kikosi cha Quds cha IRGC aliuawa katika shambulio la ndege isiyo na rubani ambalo lilitekelezwa na jeshi la Marekani mjini Baghdad mnamo Januari 2020. Jenerali Vahidi amesisitiza hadhi ya Soleimani akisema hakuwa mtu wa kawaida, bali kama ilivyoelezwa na kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, alikuwa madrasa ya fikra na harakati endelevu inayobaki hai na yenye ushawishi. Aliongeza kuwa kundi la kigaidi la Daesh iliundwa na maadui wa Iran, lakini hatimaye ilishindwa na Shahidi Suleiman ambaye alikuwa bingwa wa kutatua changamoto ngumu kupitia uongozi, kumtegemea Mwenyezi Mungu na maamuzi ya busara. Vilevile, Baraza la Ulinzi la Iran limelaani vitisho vinavyozidi kuongezeka, kauli za uchochezi na matamshi ya kuingilia mambo ya ndani, hususan kutoka Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ikionya kuwa shambulio lolote dhidi ya usalama, uhuru au mipaka ya ardhi ya taifa litakabiliwa kwa majibu makali. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne, Baraza la Ulinzi limesisitiza kuwa usalama, uhuru na mipaka ya ardhi ya Iran ni mstari nyekundu isiyovukwa na kwamba uchokozi wowote au uhasama utajibiwa kwa hatua imara. Taarifa hiyo ilibainisha kwa kurudia na kuongeza kauli za vitisho na matamshi ya kuingilia kinyume na kanuni za sheria za kimataifa, maadui wa muda mrefu wa ardhi hii ambao mara kwa mara wamekiri wazi kuhusika katika mauaji ya wanawake na watoto wa Kiiran wanaendeleza mkakati wa maksudi wa kujaribu kuisambaratisha Iran na kuharibu misingi ya taifa. Njia hii si msimamo wa kisiasa pekee, bali ni sehemu ya mtindo wa shinikizo na vitisho, na kamwe haiwezi kuachwa bila majibu, bila gharama, nje ya hesabu za sasa. Taarifa hii imekuja kama jibu wazi kwa rais wa Marekani Donald Trump ambaye hivi karibuni alitoa vitisho kupitia mitandao ya kijamii na tena katika mahojiano mafupi akisema kuwa Marekani ingewaunga mkono wale wanaosambaza hali ya kutokuwa na usalama na ghasia na kwamba yeye binafsi angekuja kuwaokoa. Wiki iliyopita maandamano yalizuka baada ya wafanyabiashara wa Tehran kufunga maduka yao kwa muda kupinga kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya taifa ambayo ilianguka kwa kiwango cha chini kabisa dhidi ya sarafu za kigeni. Maafisa wa Iran wamekiri shinikizo la kiuchumi linalowakabili wananchi na wamesema maandamano ya amani ni halali. Hata hivyo, wameonya kuwa makundi yanayoungwa mkono na wageni yanajaribu kutumia hali hiyo kuchochea vurugu na fujo. Sasa nikikutoa huko kwenye upande wa Iran nikupeleke kwa Waisraeli ambapo ipo ripoti ya kila mwaka ya shirika moja la Palestina imefichua kuwa kwenye kipindi cha mwaka uliopita wa 2025 Waisraeli wamefanya karibu mashambulizi 24,000 katika eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan huko Palestina. Ripoti ya kila mwaka ya shirika hilo la Palestina linaloitwa shirika la kukabiliana na ukuta wa utengano na makazi katika eneo la ukingo wa magharibi inaonyesha kuwa jeshi la Israeli na walowezi wa Kizayuni wamefanya mashambulizi 23,827 dhidi ya raia wa Palestina na mali zao katika majimbo mbalimbali ya ukingo wa magharibi mwaka 2025. Hiyo ni idadi kubwa mno ya mashambulizi yaliyowahi kurekodiwa kwenye kipindi cha mwaka mmoja. Jinai hizo zinajumuisha mashambulizi 1382 dhidi ya ardhi na mazao ya kilimo, mashambulizi 16,664 dhidi ya watu binafsi na mashambulizi 5398 dhidi ya mali. Walowezi wa Kizayuni wamehusika kwenye mashambulizi 4723 kati ya hayo. Mashambulizi hayo yamepelekea pia kuhamishwa kwa nguvu makundi 13 ya jamii za Wabedoin wa Kipalestina, yakijumuisha familia 197 za Wapalestina hao. Sehemu nyingine ya ripoti hiyo inasema kwamba vitendo 538 vya ubomoaji wa majengo vilifanywa na Waisraeli dhidi ya Wapalestina. Lakini Israeli imefanya mfululizo wa mashambulizi ya anga kwenye maeneo yote ya kusini na mashariki mwa Lebanon, ikiendelea kukanyaga makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo lengo lake ni kukomesha uchokozi wa Israeli dhidi ya uhuru wa kujitawala nchi hiyo ya Kiarabu. Wakati huo huo, televisheni ya Al Jazeera imemnukuu afisa mmoja wa Hamas akisema kwamba utawala wa Kizayuni huwa unabuni visingizio vya uongo ili kuhalalisha mashambulizi yake dhidi ya watu wa Palestina huko Gaza na Lebanon. Afisa huyo wa Hamas ameongeza kuwa madai ya Israeli kuhusu kuweko silaha za harakati hiyo kwa Lebanon hayana msingi na yanatumika kama kisingizio tu cha kuhalalisha mashambulizi dhidi ya wakimbizi wa Palestina walioko Lebanon. Taarifa zinasema kuwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwasaidia wakimbizi wa Palestina, kwa kifupi UNRWA, ndilo lenye kambi kubwa zaidi kati ya kambi 12 za wakimbizi wa Palestina nchini Lebanon, na ina watu wapatao 80,000 kati ya wakimbizi wapatao 250,000 wa Palestina wanaoishi nchini Lebanon. Israeli inashambulia mara kwa mara maeneo ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa na jamii ya kimataifa haichukui hatua yoyote ya kuuadhibu utawala wa Kizayuni kwa jinai zake hizo. Na nikwambie, kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim limenukuu vyombo vya habari vya Israeli vikitangaza kuwa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imerejesha udhibiti wake kama mtawala mwenye nguvu kwenye ukanda wa Gaza. Vyombo hivi vya habari vya Kizayuni kikiwemo kituo cha television cha Channel 14 cha Israeli vimetangaza kuwa harakati ya Hamas inaendelea kuimarisha nguvu na udhibiti wake ndani ya ukanda wa Gaza licha ya kuweko vitisho vya Trump. Aidha, harakati hiyo inakataa kukabidhi silaha na maafisa wake wakuu wanasisitiza kwamba jambo hilo kamwe halitatokea. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.